Wanamichezo wakiwemo mabondia wa ngumi za kulipwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wametakiwa kuhakikisha wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya jeshi na taifa kwa ujumla. Hayo yameelezwa leo Machi 4 mwaka 2022 na aliyekuwa mkuu wa mafunzo na utendaji kivita aliyekuwa na dhamana ya kusimamia michezo jeshini Meja Jenerali Alfred Kapinga mstaafu katika sherehe za kumwaga baada ya kustaafu kwa heshima kwa kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Amesema anamshukuru mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo kwa ushirikiano na maelekezo ikiwemo kutoa vibali kwa mabondia wa JWTZ kucheza ngumi za kulipwa ambazo hapo awali hazikuwepo.
Mimi naitwa Meja Jenerali Alfred Fabian Kapinga mstaafu. Kwanza namshukuru afande CDF Jenerali Mabeyo kwa kuruhusu vijana wetu waingie katika mabondia ubondia kulipwa, professional boxing. Ilikuwa haipo. Na jeshini kama unavyojua kuna wanamichezo wengi, lakini tulikuwa tunakosa nafasi. Lakini baada ya kuwaruhusu kuingia katika professional boxing, sasa wanafanya vizuri katika fani zote. Kwa kusia vitasa, basi mabondia wa jeshi hawakosekani. Hapa sasa wanamichezo wote wa mabondia tunataraji kwamba safari hii basi, kwa sababu wamepewa fursa, watuwakilishe vizuri na tupate matokeo mazuri katika michezo ya kimataifa.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo akizungumza katika hafla ya kuwaaga majenerali 8 amesema ni furaha kuwaaga kwa heshima katika utumishi kutokana na utumishi wao uliotukuka.
Siku ya leo ni siku muhimu sana, ni siku ya heshima kwamba wenzetu wamefikia kikomo cha utumishi wao jeshini, na sherehe ya leo inaonyesha kwamba wamestaafu kwa heshima, na kama mlivyosikia, kila mtu amestaafu katika umri tofauti tofauti na muda aliotumikia jeshini vile vile ni tofauti tofauti, lakini tuna utumishi uliotukuka, na kwa maofisa hawa au majenerali hao waliostaafu, maanake utumishi wao ulikuwa umetukuka, na kutukuka maana yake unalitumikia jeshi miaka 20 mfululizo au zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo wao wanatoka kwa heshima hiyo kwamba wamepata utumishi uliotukuka na wanastahili hiyo pongezi walioipata.
Jenerali Mabeyo ameongeza kwa kusema kuwa katika kipindi cha miaka 3 wanaweza kurudishwa kazini ikitokea uhitaji, na baada ya hapo wanaweza kutumika kwa kutegemeana.
Na nafasi hii ninaitumia vile vile kuwaasa wanajeshi wenzangu kuendelea kuwa na nidhamu ya kutosha. Huwezi kuitwa mstaafu uliyestaafu kwa heshima na ukafanyiwa sherehe kama hizi kama unakuwa umefukuzwa. Ukiwa umefukuzwa huwezi kufanyiwa sherehe kama hizi, lakini ukifanyiwa sherehe kama hizi, maana yake wewe utumishi wako ulikuwa ni wa kutumainiwa na kila mmoja, na watu wote wangependa iwe hivyo. Na ni heshima ambayo kwa kulitumikia taifa unatoka ukiwa na nguvu na heshima hiyo, hata ukirudi huko uraiani unaenda kushiriki na wananchi na jamii wakiwa na matumaini kwamba wana mwenzao ambaye alikuwa analitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hata hivyo, tuna utaratibu kwamba anapokuwa ameondoka jeshini anapewa miaka 3, bado anatambulika kwamba wakati wote litakalotokea anahitajika arudi ndani ya jeshi. Tunaita anakuwa kwenye reserve force au jeshi la akiba kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Baada ya hapo tunaweza tukamtumia au tunaweza tusimtumie kulingana na mahitaji ya wakati huo. Lakini kukitokea dharura sasa hivi wanarudi kama kawaida. Na wengine wenzenu nadhani watakuwa wameshuhudia mwaka 79 waliokuwepo. Nadhani nyinyi mlio wengi mlikuwa hamjazaliwa, lakini waliokuwepo wakati wa vita tuliwaleta watu ambao walikuwa wameshastaafu tayari na wakapiganisha vita vizuri sana, wakaondoka ndani ya jeshi baada ya vita. Kwa hiyo huu ni utumishi tunaoita umetukuka, na tunaweza Tukamhitaji wakati wote katika kipindi hiki cha kustaafu kama kipindi cha miaka 3 hivi.